Karibu kwenye Kilimo Biashara. Mimi ni Nakhuva Zulekha. This is an agribusiness show. Tutakuwa tunaenda kukuhamasisha, kukufunza na kukuelekeza jinsi ukulima inafaa kufanywa. Hiyo ni kupanda maharagwe, kupanda mahindi na chochote ambacho unafikiria ni ukulima kwako. Hapa kwenye Kilimo Biashara tutakuwa tunaenda kukufunza. Leo nimetembea kaunti ya Kakamega, Malaa Makunga Isongo Ward. Tunaenda kukutana na mkulima wetu ambaye atatuambia ni ukulima gani haswa ambayo anafanya. Twende tupatane na mkulima wetu. Karibu. Hello Lawrence.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Leo tumekuja kukutembelea.
Ah, karibu sana Slow but Sure Farm.
Slow but sure farm.
Slow but sure farm.
Pole pole lakini kila kitu iko sawa.
Lakini uko na uhakika.
Aha.
Yeah.
Sasa leo mimi ni mgeni wako.
Ah, karibu sana.
Nataka unitembeze kwa shamba yako. Ng'ombe.
Niko na ng'ombe hapa. Yeah.
Hii ni Kilimo Biashara.
Hii ni Kilimo Biashara.
Hii show yetu inaitwa Kilimo Biashara.
Kilimo Biashara.
Tunahamasisha vijana huko nje, wazee ambao wanaazimia kuanzisha ukulima, ikiwa ni kufuga ng'ombe, kupanda mahindi na maharagwe.
Asante sana, karibu. Nitakutembeza nikuonyeshe kile ambacho nafanya mimi.
Ah, sawa, shukrani.
Yeah. Yeah. Ikilai. Yeme.
Lawrence.
Yes.
Kwanza ningeomba uambie watazamaji wetu wewe ni nani kwanza?
Okay.
Ako na mic yake.
Mi kwa majina naitwa Lawrence Mukabana. Hii ni area ya Nyaporo Village, Isongo sublocation, Malaa Isongo Makunga Ward, Mumias East Sub County, Kakamega County, the Republic of Kenya. So, Mimi niko Kenya.
Unasema wewe huko Uganda? Aha.
Yeah.
Sawa, mimi ni Zulekha ndani ya Kilimo Biashara hapa tu Shahidi TV ndio tutaweza kukujuza na kukuelimisha ukulima bora. Lawrence, ningeomba kwanza uweze kutupeleka huko. Unaona uko na ng'ombe wa kifahari.
Okay, niko nao.
Naomba tuende huko. Alafu watazamaji, mnaona tunakaa kama wakulima, kwa kimombo wanasema farm attires.
Okay, maybe kabla tungeenda kwa ng'ombe ni kuonyeshe ghala la chakula. Kwa sababu wakulima wengi wanaogopa, watu wengi wanaogopa kufuga ng'ombe kwa sababu ya lishe. Yeah, so tutaanza na nikuonyeshe chakula alafu ndio uone ng'ombe.
Haya, Lawrence anataka kwanza atuonyeshe chakula ambazo ng'ombe zake wanakula, alafu ndo tuende kwanza, ndo after tumeona hizo chakula twende tuone hizo ng'ombe.
Okay, karibu.
Hizi ni chakula ama ni nyasi?
Chakula, ng'ombe anakula nyasi. Nyasi sasa ni chakula. Kwa sababu huwezi pea ng'ombe ugali.
Kweli.
Okay, sasa hii ni nyasi. Nyasi yenyewe kwa jina tunaitanga Brachiaria. Brachiaria iko na madini ya juu ya protini. So na mwenyewe napanda nyasi, navuna, nakausha, naiweka kwenye ghala. So niko na mashine huwa naisiaka, baada ya kusiaka napea chakula. So ukiangalia niko na store hapa imejaa, na si peke yake, pale tukisonga polepole tena utaona niko na store nimejipanga vilivyo. So ukitaka kufuga ng'ombe lazima ukipange kwa chakula. So ukiangaza macho yako ndani utaona tuko na nyasi ya kutosha na imekaushwa. So tunangoja kuisiakwe ikae kama unga ndiposa tulishe ng'ombe.
Kando na wewe kupea ng'ombe zako, bado pia hii nyasi unauzia wakulima wengine ama ni yako peke yake?
No, hii nyasi pia nauzianga wakulima kwa sababu vile unaiona niko na nyasi mingi hapa, ile hali hata kwa mashamba yangu mengine tungali na nyasi. So wanga napata ma orders kutoka kwa wakulima na wauzia. Nafanya kilimo.
Unauza kwa bei gani?
Okay, kuna wakati huwa na baada ya kukata na kausha naifanyia baling na komboa tractor kutoka Bukura College. Baada ya kubale nauza kati ya shilingi 300 hadi 350 kulingana na vile hali imekaa.
Aha.
Ama kuna nyasi hii vile imekauka hivyo naweza nikaisiaga kwa mashine. Baada ya kusiaga na napima kwa gunia. Gunia nauza kati ya shilingi 650 hadi shilingi 800 kama nimeshaisiaga. Yeah.
Sasa unasema bei yako mkulima yoyote awe kiwango ya chini na juu anaweza akanunua.
Mimi nakaribisha kwa kila mkulima, kila kiwango yote yenye mkulima ako namkaribisha, kwa sababu tuko na wakulima wakubwa, tuko na wakulima wadogo, wote nafanya nao.
Na kwa hiyo bei ambayo unauza nayo, pia bei ya transportation iko hapo ndani?
Okay, inategemea mkulima akiwa anatoka maeneo ya kwetu, hiyo nampelekea, lakini kama mteja anatoka mbali, hapo sasa nitampunguzia bei angalau apate donge kidogo change ndio mwenyewe ajibebee.
Umbali gani ndio bidhaa zako unauza?
Okay, mimi kulingana na vile biashara yangu nafanya, okay, pia mimi niko na mtandao, niko na Facebook page inaitwa Slow But Sure Entrepreneur. So imefanya nimejulikana sehemu nyingi za Kenya. So kuna wakulima nawapelekea Busia County, Siaya, Homa Bay, hata Migori. Ya, hata Kisumu. Yeah.
Slow but sure, mbona ukachagua tu hiyo jina?
Okay, nilichagua hilo kwa sababu mwenyewe nikiangalia penye nilianzia na penye nimefika, yaani nilikuwa naenda polepole kwa sababu nilianza na ng'ombe moja. Saa hii ikafika wakati mpaka nikafikisha, wakati mwingine inafikanga ng'ombe 20, maybe kwa sababu ya hapa na pale, napata pata sikuanga na ng'ombe chini ya 10. So nikiangalia mwenendo wangu, ilikuwa mwenendo ya polepole lakini ya hakika. So ndio nikajiita Slow But Sure.
Aha. Watazamaji wetu, mmesikia nyasi ama chakula ambayo Lawrence anauza, anauza kwa bei nafuu 350 peke yake, na kama unataka nyasi, Lawrence basi ataweza kukufikishia mahali ulipo. Basi Lawrence, twende tukaone hizo ng'ombe. Na ndo uanze ukulima, ulianza kwanza na nyasi ama ulianza na gani?
Okay, wakati nilianza kilimo, wakati ule sikuwa na ujuzi ile mwingi, but sasa ujuzi nilikuwa na gain experience wakati niko ndani ya huu mradi wa kufuga ng'ombe. So by the way, ujue nilianza na ng'ombe moja, so haikuwa na shida sana, na kitambo ule wakati nilianza, mashamba haikuwa kidogo kidogo vile ilivyo saa hii. But saa hii nahimiza mkulima yote mwenye anataka kufanya kwa hii mradi ya dairy, lazima kitu ya muhimu ufikirie chakula kwanza. Yeah.
Naona wewe umemuita Rotich, hii ni jina yake?
Okay, sasa hii nimemwekea jina Rotich. So kila ng'ombe hapo ukimwangalia, Kila ng'ombe ako na jina lake.
ako na jina yake. Mbona ukaamua tu kumuita Rotich? Rotich ni jina ya Wakalenjin ama?
Okay, Rotich ni jina ya Kalenjin. Huyu nilienda huko Kalenjin, nikapata rafiki yangu ako huko anaitwa Daudi Rotich, Maili Saba, Kitale huko. So nikapata ako na ng'ombe wazuri, wanatoa maziwa vizuri sana, nikamwambia, "Hebu utaniuzia kandama." So akaniuzia hii kandama, but sasa nikaiwekea ile jina Rotich kwa sababu ya ile boma nilipata hii ndama.
Sasa ni miaka ngapi?
Okay, huyu ng'ombe wakati nilimnunua alikuwa karibu miezi 18, lakini amekaa hapa karibu naelekea mwaka moja already amezaa, ndio anakaribia kuzaa ndama ya pili. So tunaweza nikasema roughly ako na around 28 months hapo.
Kuna aina tofauti za ng'ombe.
Yeah.
Huyu Rotich ni ng'ombe aina gani?
Sasa huyu Rotich kwa sababu ukimwangalia ni brown and white, yeye tunamuita Asha.
Asha.
Asha. Haya, tuko na mwingine hapo, unaona jina lake ni Slay Queen.
Hey, Slay Queen. Anaringa sana.
Sasa Slay Queen,
Hapo tumwangalie.
Okay, Slay Queen apendangi, ukimwangalia vizuri, ako tofauti na ng'ombe mwingine. So ukimwangalia, apendi, Yaani apendi uchafu.
hafanani na ule. Oh.
Apendangi kulala kwa uchafu. Ndiposa nikampea jina Slay Queen.
Slay Queen. Sasa
Sasa yeye kwa sababu black and white, hiyo sasa tunamuita Freshian.
Freshian.
Yeah.
Huyu ni Asha, huyu ni Freshian.
Huyu ni Freshian.
Tofauti ya huyu na huyu iko wapi?
Okay, tofauti ya Freshian na Asha ni kwamba Freshian, ukiangalia maziwa yake, Freshian ako na maziwa mengi, lakini kuna kitu wanaita butter fat content, ile cream ya maziwa ya Freshian iko chini ukicompare na Ile cream yenye inapatikana kwa ng'ombe ya Ayrshire. Ya sasa hiyo maybe tuko na tofauti. Jambo la pili, Friesian wengi wanakuanga wakubwa kulingana ukicompare na Ayrshire. So ng'ombe mwenye ukiangalia in breeding, ng'ombe mwenye anatoa maziwa mingi ni Friesian, alafu mwenye anamfuata ni Ayrshire.
Sasa. Ah, naona huyu kuna Elgon, huyu ni nyeupe.
Okay, sasa huyu Elgon, so ukiangalia ng'ombe zote pia yeye ni Friesian, but sasa hawa wanaitwa Holstein Friesian. Sasa ukiangalia sura yao, hao ni ama jina ingine tunawaitanga American sorry, ukimwangalia hata macho na macho ya ng'ombe zingine yanaonekana kama ni mzungu.
Ni mweupe. Ndio.
Sasa hizi mbegu yake inakuanga imported, so, zinatokanga Ulaya zinakuja kuserve hapa ng'ombe sana sana. Sasa ukiangalia hizi breeds mingi za hizi za white white zinapatikana huko Githunguri na Kiambu.
Aha, ndio maana ule umemuita Githunguri.
Yeah. Ule nimemuita Githunguri.
Sasa Githunguri na Elgon ni breed same.
Githunguri na Elgon ni breed same, sawa sawa.
Aha.
Yeah.
Ule ni mdogo wa Githunguri ama naona anamfanana?
Sasa ule ni mtoto wa Githunguri, ni first born. Sasa yeye ndio anatarajiwa kufuatishwa. Sasa Githunguri ako mimba, anataka kumfuatisha. So huyu naye Elgon ni nilimwekea mbegu ya Kanzi, sikumwekea mbegu ya yani ng'ombe aina yake ya Friesian.
Aha.
So amezaa ndama yake, ukimwangalia ndama yake naye sasa ni rangi tofauti na mama yake.
Ndio.
Yeah.
Na naona hauna bull, meaning inamaanisha wewe unawadunga mbegu kutokana na unaenda unanunua mbegu mahali kwingine.
Okay, sasa saa hii tunafanya artificial insemination. Sababu kubwa ni kwamba ukifanya artificial insemination hapo una determine unataka ng'ombe aina gani, nataka ng'ombe kubwa. So kuna kitu inaitwa bull catalog. Ukiangalia utajua kila bull na characteristics zake. Huyu bull anatoka kwa uzao ya mama maziwa mingi, anatoka kwa uzao ya mama mfupi, sasa kitu kama hiyo. So that is why sasa mimi hapa sifanyange na manual bulls. So ng'ombe akitaka kupandwa namwekea mbegu through AI.
Na unajua ile wale ng'ombe wa ndume wale bulls hawezi kaa pamoja, maana wanaweza pigana.
Yes.
Hawa kike pia wako hivyo, ndio maana umeziweka in different places ama?
No, sasa sababu ya kuweka ng'ombe in different places, ng'ombe unapata wakati wanatoa maziwa wanatoanga maziwa viwango tofauti tofauti. So nao ng'ombe, kwa sababu ng'ombe akitoa maziwa mingi lazima umlishe vizuri. So wale wenye wanatoa maziwa mingi yafaa uwaweke peke yako. Haya, kuna ng'ombe wengine unataka kuwa steam, maybe anakaribia kuzaa, so huyo lazima umweke, kwa sababu ile chakula yenye ng'ombe akikaribia kuzaa, chumvi, chakula anakula chakula tofauti na ng'ombe mwenye anakamuliwa. Tuko na ng'ombe mwingine unataka akuje kwa mori, akuje on heat, lazima pia utamweka kwa chakula fulani. So that is why unaona nawekanga tofauti kulingana na kiwango yao.
Ndio.
Yeah.
Naona kuna ng'ombe wengine pale, tuende tukawaone. Wale pia ni wa grade.
Yes, pia hao ni wa grade. Mimi sinanga ng'ombe ya kienyeji hapa.
Kwa nini huweki ng'ombe wa kienyeji?
Sasa ukiangalia ng'ombe wa kienyeji, ng'ombe wa kienyeji atakula chakula mingi kwa sababu kumweka na ili mazingira ya kulishia ng'ombe pamoja, so itapata unatoa pesa mingi na hakuna chochote chenye unataka unapata ndani. Alafu jambo lingine, hao ng'ombe vile wanaoona hivi, so wakati unataka kuuza ng'ombe ya kienyeji na ng'ombe ya grade, ng'ombe ya grade value yake iko juu. So kwa vile value yake iko juu, ukitaka kushikako pesa yenye imeshikana, yenye mwanaume unaweza jidai mbele ya watu nimeshika pesa, lazima uende kwa hizi breeds.
Aha.
Maybe jambo lingine apart from production, growth rate. Hao ng'ombe unapata sasa, unaona kama huyu, unaona anaonekana ng'ombe kubwa sana, but saa hii huyu sasa ndiye amefikisha 17 months.
Ndio. Ah.
Hajafikisha mwaka moja na nusu. Huyu ndio huyu amefikisha 15 months, mwaka moja na karibu miezi 3. Lakini ukiangalia wanaonekana ni ng'ombe kubwa, lakini sasa growth rate yao iko juu. Yeah.
Unasema sasa hawa huyu Githunguri ni same na ule Githunguri mwingine.
Okay, sasa hao Githunguri, sababu ya kuwekea vibandiko ya Githunguri hapo, nilienda nikatembea kule Githunguri, nikapata Kuna mkulima alikuwa na ng'ombe anatoa maziwa mingi sana, so ikabidi nikamwambia, no, pia sisi Western nataka pia mimi nikuweko kama Wakikuyu wa Githunguri. So nikanunua kawa ndama wawili, kulingana na historia mama yao, walikamua mama yao, nikiwaona nikaona anatoa maziwa mingi, na pia sasa wakati namwekea hivyo, najua sasa tuko na hapa desturi, mtu atakwambia mimi nikitaka kuventure in maneno na dairy, mtu atakwambia hapana, mimi nataka tu ng'ombe yenye inapatikana hapa karibu. Ati ng'ombe ikinunua Githunguri itakuja ikufe, mazingira itaishinda, lakini nimetaka tu kuhakikishia watu ng'ombe ukiitoa mahali popote, ng'ombe ako kama binadamu. So binadamu unaweza toka hapo usafiri mpaka Mombasa, hakunako mwenye atakutunga shindano ati umebadilisha mazingira, environment. Wewe bora tu utazoea tu ile mazingira yenye umeendamo.
Hii piercing mwenyewe unajifanyia ama?
Kuweka hii Kuweka hiyo sasa, mimi saa hii niko na ujuzi hii wakati naitisha hizi tags mwenyewe niko na kalamu naandika, niko na applicator naweka, hata nawekeanga wakulima wenzangu, yeah.
Kuweka hizi, aha. Sasa unaambia wakulima ile kitu ya kupierce inaitwa applicator.
Hapo hiyo inaitwa applicator.
Unanunua kwa chemist ama lazima uende kwa veterinary officer ndio akuandikie hiyo idhini ya kuchukua hiyo?
Ah, hiyo haina masharti yote kwa sababu hiyo ni kifaa. Sasa hiyo niliuliza mtaalamu akaniambia, but niligoogle tu applicator. So wakati niligoogle applicator nikaona video inanionyesha vile unatunga hiyo, nikasoma tu kwa mtandao, basi hiyo nikatumanisha tags, nikatumanisha na hiyo applicator. Sasa kwa saa hii sasa mimi ni mtaalam pia, naweza nikafanya tagging kwa ng'ombe.
Sasa pia mimi nikitaka ukuje unidungie si nini ng'ombe zangu hizi piercing, unaweza pia?
Okay, nafanyia hata wakulima wengine, so wakulima wengine pia huko uko among others.
Ndio.
Yeah.
So pia nikitaka unaweza pia ukakuja ukanidungia.
Na kutungia haraka sana.
Kwa pesa ngapi?
Okay, sasa inategemea ukiangalia hizi tags zote hazifanani.
Ndio.
Tuko na tags zenye ziko na pin, na vile hizi unaona ukiangalia vizuri hii haina pin.
Ndio.
Hii imetengenezwa tu alafu imeunganishwa. So hii ni tofauti ama applicator ya kuweka hii ni tofauti na kama applicator hizi ng'ombe zingine.
Ndio.
Sasa kama hii tag hii, bei yake kuinunua ni karibu kununua peke yake ni shilingi 200. So maybe mkulima akiwa pamoja karibu, mimi namcharge namwekea shilingi 100 ile service charge kumwekea hii tag kwa sikio la ng'ombe.
Ndio. Ng'ombe zako zinakula mara ngapi kwa siku?
Okay, sasa ng'ombe zangu nawalishanga mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. So maybe kuna wakati mwingine kama ng'ombe amezaa na angali kwa maziwa mingi, kwa sababu wakati unamkamua ng'ombe unapunguzanga calcium ndani yake. So kama amezaa kuna kuanga na period wanaita peak. Peak ni ile wakati ng'ombe angali kwa maziwa anatoa maziwa mingi, maybe anakamuliwa mara tatu. Sasa ule ng'ombe akukamuliwa mara tatu, hao ndio nawalishanga mara tatu kwa siku, kwa sababu baada ya kukamua asubuhi nawapea chakula. Baada ya kukamua saa 6 hivi nampea chakula. Baada ya kukamua saa 10 ama saa 12 jioni nampea chakula. So hao ndio nalisha mara tatu, lakini ng'ombe wengine nawalishanga mara pili kwa siku, asubuhi na jioni baada ya kukamua.
Ujue wananchi ama society saizi inasema kuna mwanamke wa grade na pia kuna mwanamke kienyeji. Ya ng'ombe yako ni grade, ndio?
Ya, ng'ombe yangu ni
Chakula wanakula tu hii peke yake ama pia wanakula chakula ambazo kienyeji wanakula?
Okay, sasa au ng'ombe baada ya kuwapea chakula lazima naongezea madini. Madini ukiangalia niko na mkebe ya chumvi hapa. Hii ni chumvi. So unaona sasa vile namlisha huyu, ukimwangalia so unaona tuko na tofauti kwa sababu ng'ombe ya kienyeji alishwi hivyo.
Aha.
Lakini sasa ukiona jinsi nawalisha, so unaona hii ni chumvi.
Ndio.
So ukiona hii mwenye vile anapambana hivi, niliweka dairy meal kwa nyasi hapa. So ukiona akilambalamba chini hapa, lazima hii nyasi nimeongeza dairy meal ndani yake.
Sasa hawezi kula chakula ya kawaida kama ile ambayo ng'ombe ya kienyeji atakula.
Kukula ng'ombe atakula, lakini kukula atakula, but sasa tofauti ni kwamba sasa unaona ukipea ng'ombe chakula yenye haiko rich na nutrients, maybe protein content iko chini, Haya, minerals kama hizi kama chumvi hakuna, so utapata huyo ng'ombe growth rate yake kandama itachukua muda mrefu kabla ikue. Na kama ni ng'ombe wa maziwa, utaona ng'ombe obvious unamlisha, but maziwa hakupei ile maziwa yenye roho yako inapenda, lakini kukula na kushiba ng'ombe atakula, but growth rate na ile production hautapata.
Ng'ombe wako huyu kama huyu Githunguri anatoa maziwa lita ngapi kwa siku?
Sasa hao ni ndama.
Oh, ni ndama, bado hajafika kutoa maziwa.
Sasa si unaona huyu nimekuambia ni miezi 17, hii 15.
Miezi 17.
So hii ni karibu mwezi moja alafu na msafu. So huyu karibu miezi 3 ndio ni msafu. So ukitaka kupandisha ng'ombe wako wakiwa wamefika the right stage, yafaa ukipima wanaitanga live weight. Yafaa huyu ng'ombe awe na kilo 350 kwenda juu ndio umpandishe. So hivyo atakuwa mwili yake itakuwa na inastahimili ile uzito yenye umemwekea. Lakini ukisafu ng'ombe kama ako na angali na uzito ya chini below 350 kgs, utapata ng'ombe akizaa tuseme kama mara ya kwanza hawezi toa maziwa mingi, kwa sababu umemwekea uzito na hakuwa amehitimu kubeba ile uzito.
Twende uniambie ule Githunguri naye anatoa maziwa lita ngapi? Ule Githunguri nyeupe amefika kutoa maziwa?
Okay, sasa huyu Githunguri tunamuita Githunguri 03. Githunguri 03, yeye huyu ndio mtoto wake, mtoto wake ndio huyu hapa anaitwa Mrembo. Sasa huyu ndio first born wake. Saa hii ako mimba almost miezi 6. So anakaribia wanaitanga drying up, yani ikifika miezi 7 tutamwachisha, lakini wakati alizaa ndama ya kwanza alianza na lita 20 kwa siku. Kama asubuhi namkamua kama lita 9, lita 10. Ikifika saa 6 hivi namkamua kama lita 6, lita 7 hivyo ama 5. Ikifika jioni namkamua lita 6, lita 5. So kwa siku average alikuwa anafikisha 20 liters per day. Lakini sasa kwa sababu saa hii nakaribia kumsimamisha, ananipea almost 5 liters per day kwa sababu nakaribia kumwachisha.
Ndio.
Yeah.
Na wale wengine Slay Queen. Pia Slay Queen anatoa maziwa.
Hata Slay Queen saa hii anatoa maziwa. Pia Slay Queen ako mimba na ni kumwangalia hao ng'ombe wote almost wanafika drying stage. So Slay Queen wako tu average ya 5 liters, 6 liters, 8 liters per day kwa sababu wengi niliwapandishia pamoja. So saa ukimwangalia kama yule tuka huyo Rotich, huyo ni kama anapakisha pia yeye namwachisha. Ukiona hata hiyo ada sana sana si ya maziwa ameanza kuleta ile, kwa sababu ako mimba, napakisha almost 2.5 months hivi, pia nitakuwa namwachisha nikingoja anizalie ndama ya pili.
Na huyu ambaye anakamuliwa?
Na huyu ambaye anakamuliwa huyu naye anaitwa Anaitwa Eliza.
Ebony. Eliza.
Eliza, najua hii maziwa yenye inakamuliwa maybe itakuwa approximate 4 to 5 liters hapo, 3 4 5 liters kulingana na vile nimeulisha. Pia yeye ako mimba.
Ng'ombe wako anakamuliwa mara ngapi kwa siku?
Okay, sasa ng'ombe hao wote kama amezaa akiwa at peak, kufikia tuseme kuanzia mwezi ya kwanza hadi mwezi wa nne nakamuanga mara tatu. So nikifika mwezi wa tano, mwezi wa sita nikielekea mbele hapo sasa ndio naanza kumkamua mara pili, maziwa uwanga inaanza kupungua, lakini the first 4 months namkamua mara tatu.
Maziwa yako unauza wapi?
Okay, maziwa yangu niko na local market, niko na kabiashara karibu hapa, watu wanazoea kununua maziwa hapo, na tuko na mfanyabiashara mwingine wanga maziwa yetu anaichukua asubuhi mwenyewe anaenda kujiuzia, so hiyo na tunalipa pata ya wiki 2. Yeah.
Maziwa lita 1 unauza kwa bei gani?
Okay, kwa saa hii ile tunauza rejareja tunauza kikombe 25 na lita inachukua vikombe tatu. Hiyo ni shilingi 75 kwa lita. Na maybe ukipea wenye tunapea waende wauze, Kuna wengine tunawauzia 60, wengine tunauzia 50, wengine 45 kulingana na ile kiwango yenye wanachukua na vile wako sustainable. Yaani ni ule mtu unajua kila siku atakuwa anachukua. So wholesale tunauzia between 45 to 60 shillings, but retail tunauza retail na 75.
Kwa siku unaweza ukaleta pesa ngapi kwa mfuko?
Okay, inategemea na sawa, inategemea na wakati. So kwa siku tuseme kama umefikisha lita 20 hapo, ukipiga hesabu 75 kwa lita 20, sio ni shilingi ni 1,500. Sasa hapo niko chini, lakini kuna wakati ng'ombe wako at peak, unapata kwa siku nafikisha lita 100, 120 hivi. So ukipiga hesabu average ya 50 shillings by 100, so 100 liters, unapata hapo unaingiza almost 5000 kwa siku ndio uanze kutoa expenditures.
Ndio. Na sasa hii unasema inataka kupelekwa kwa soko saizi?
Ah, sasa hii inataka kupelekwa kwa soko saa hizi
Inapelekwa kama imechemshwa ama bado?
Okay, sasa hii okay, tuko na yenye tunachemusha, ile inabaki tunaichemusha alafu maybe tuiuza asubuhi, lakini hii nauzanga tu bora baada ya kupima na kuichunga hivyo, so wateja wanajinunulia wenyewe wenyewe waende wachemushe, sitaichemusha ndio nipeleke soko. Yeah.
Kama biashara yoyote ile, lazima kuna changamoto ambazo unapitia.
Yeah.
Ukulima wa ng'ombe una changamoto zozote unapozifuga?
Okay, ukulima wa ng'ombe tuko na challenges, tuseme kama umesikia vile na serve, natumia AI. So ukitumia AI itafika wakati ng'ombe yako amekuja on heat. So timing, wakati umepikia daktari, unajua sasa madaktari wa kufanya hiyo service si wengi vile, ni wachache. So maybe daktari fulani umemuitisha, amekuchelewesha, amekupromise, unangoja, unapata hafiki. So unapata sometimes ng'ombe yako anaruka kwa sababu ya daktari hajafika. Maybe challenge ingine, hali ya anga, like vile tumeanza huu mwaka, mvua ilichelewa kuanza kunyesha. Nilikuwa na challenge kubwa sana ya chakula kwa sababu napandanga mahindi, natengeneza silage. Apart from hay yenye umeona, natengeneza na panda mahindi, natengeneza silage. So nilichelewa kupanda mahindi, so nikawa pia mimi nikawa na challenge ya chakula kwa sababu kiangazi imekuwa kwa muda. Okay, sometimes pia unakuwa na challenge ya watu wa kusaidia kazi. Sometimes unaweza kaa upate hauna mtu wa kusaidia kazi. That is why maybe jambo la ama kutatua ile challenge ya mfanyikazi ni ile wakati unaweka chakula, sasa kazi inakaa rahisi, so that ule mfanyikazi akiona kazi imekuwa rahisi kwa sababu chakula iko, hasumbukani kwenda kutafuta chakula, angalau mnakaa naye kwa muda bila kufikiria kuhama kwenda kwa mahali pengine. So hizo ni maybe ndio baadhi ya challenges. Wakati mwingine unaweza kuwa na maziwa, cash flow imekuwa chini, so unapata tunasumbuana na kuuza maziwa, lakini kama nchi iko tu sawa, biashara inakuwa mzuri.
Na upande wa magonjwa na matibabu, ng'ombe pia zinashikwa na magonjwa tofauti.
Okay, ng'ombe inashikwa na magonjwa tofauti na pia inakuanga challenge maybe umewachia mfanyikazi ng'ombe maybe kama hajakuwa keen, kwa sababu ng'ombe akigonjeka achukue tuseme siku mbili tatu kabla hujajua, hiyo daktari anaweza kuja anataka aanze kuitibu apate already hiyo ugonjwa imeshaikita, so hiyo kuponya itakuwa shida. Maybe challenge ingine kuhusu magonjwa, utapata umeitisha daktari akuja kutibia ng'ombe, na kwa sababu madaktari ni wachache, afike kwa ile wakati unaofaa. So unapata ng'ombe yako maybe angekuwa ng'ombe wa kukufa, lakini anaweza kufa kwa sababu hajapata daktari wa kumhudumia haraka. Na ukitaka kuzuia haya yote na maneno ya magonjwa na nini, kitu ya muhimu ulisha ng'ombe yako chakula yenye iko balanced diet, apate chumvi na ng'ombe akae mahali pasafi.
Hivyo sasa utazuia mambo mengi kuhusu maneno na magonjwa.
Ni nini unaweza ukaambia mkulima ambaye anafuga ng'ombe na labda amepitia matatizo nyingi ama ameshindwa kukimu ng'ombe zake? Nini unaweza ukamwambia?
Okay, chenye nitaambia ule mkulima maybe amefuga ng'ombe na atunze ng'ombe yake vizuri, kitu ya muhimu wakati umeweka ng'ombe, ukilisha ng'ombe yako akae vizuri, ashibe vizuri. Hata wewe ukitaka kutoa pesa yako kumuuza ng'ombe, huyo ng'ombe ata attract mteja kuimnunua. Jambo la pili naambia yule mkulima, unajua kuna wakulima wengine wameweka ng'ombe but yeye anategemea chakula ya kununua peke yake.
Ndio.
Hata kama unanunua lakini jipange, na mwingine atakwambia najua sina shamba ya kupanda chakula. Wewe tafuta shamba, mashamba ya kukodisha hiyo kila mahali Kenya haikosi. Tafuta shamba, kodisha, panda chakula yako. So maybe kama imepungua ama kama imeisha, unaweza ukanunuanga kiasi, lakini mingi mwenyewe ujipandie. So ukifanya hivyo na uhakikishe ng'ombe wako wanakula vizuri, utapata mapato ya ng'ombe itaongezeka, na mapato ya ng'ombe ikiongezeka, huwezi kuwa na moyo wa kurudi nyuma. Itabidi unajikaza, kwa sababu pia ukiangalia vile unamlisha ng'ombe, ng'ombe atakupea maziwa na maziwa ni pesa.
Ndio.
Yeah.
Hayo mtazamaji ni ufugaji wa ng'ombe. Tumesikia mkulima wetu Lawrence ametuzungusha tukaona ng'ombe tofauti, na pia ametuambia manufaa ambayo ng'ombe zake zinamletea na pia faida anazozipata kwa ukulima wa ufugaji ng'ombe. Mashine ambayo unatumia kukatia nyasi ya ng'ombe.
Hii ndio mashine natumia kukatia mashine ya chakula ya ng'ombe. Sasa hii inaitwa chaff cutter. Chaff cutter inakatanga ile chakula yenye iko green. Chakula yenye iko ingali fresh.
Oh, haikati chakula ambayo imekauka.
Sasa hii inakata ingawa, but sasa haifanyi vizuri chakula yenye imekauka sana. Niko na mashine, kuna mashine hapo nje. Sasa ile mashine nje hiyo inasiaga kama unga.
Na inahitaji ujuzi ama mtu yote anaweza kashaga?
Okay, sasa hii hakuna ujuzi mingi kwa sababu tunaona hii ni ya stima.
Ndio.
Pata mfano tunaona tuko na switch ya stima hapa.
Ndio.
So wakati unaweka on inaanza kuzunguka. So kama umeumbwa na macho unaona tu hizo ni panga.
Sasa haitaki ujuzi.
So badala ya kukata kwa mkono, hii sasa stima inazungusha so, kusaidia kukata. So utaweka tu nyasi, so unashikanga hivyo ukikata.
Ndio.
Badala ya wewe kukata na panga, unaona panga zenyewe zinazungusha na stima, alafu inakata.
Hii mashine ulinunua kwa bei gani?
Okay, hii mashine bei yake ni shilingi 45,000. Unaiona. Tunaona pata kukata chakula. So unaona sasa nyasi ilikuwa full. Saa hii sasa ndio hii imekaa vipande vipande.
Alafu sasa ukikata ndone ndone, yanika kwa jua inakauka.
Okay, sasa hii either unaweza anika kwa jua ikauke ama ukitaka kulisha. Okay, lazima chakula ya ng'ombe hata kama unataka kumlisha green, baada ya kukata lazima uwekeko kwa jua, hata kama ni kwa muda mchache, jua ikonge ndani, tuseme kama ni siku moja ama siku mbili, kisha baadaye una chop, na ukichop yafaa unachanganya na nyasi yenye imekauka.
Ndio.
Mfano tuko na nyasi imekauka hapa, so utaichanganya alafu unalisha ng'ombe, na ng'ombe akikula nyasi yenye imekauka utapata ng'ombe atakula chakula kidogo na atakunywa maji mingi. Na ukumbuke ng'ombe huwezi mkamua maziwa mingi kama akunywi maji mengi. Yeah.
Lakini sasa stima kama haipo inabidi umekata na panga.
Okay, kama stima haipo na iko na mashine kubwa yenye iko nje pale. Okay, hiyo inafanya kwa kazi yote, inafanya kwa zile zenye ziko green na zile zenye zimekauka kama nyasi. So hiyo naye ni ya mafuta. So stima kama hakuna, natumia kuna mashine ya mafuta ya diesel iko nje pale. Yeah.
Ningeomba tuone hiyo mashini hapo kwa diesel.
Mashine bei yake ina range 200,000 hadi 250,000 pale. Sasa tofauti itakuwa ni engine kwa sababu tuko na horsepower tofauti. So but hii nilinunua shilingi 200,000 ikiwa complete.
Yeah.
Lakini inafanya kazi sawa na ile nyingine ya stima.
Sasa okay, sasa ile ya stima ile kazi yake ina chop ile inakata, lakini sasa hii kuna hapa ndani iko na vyuma ukikombea iko kama tingatinga ile ya kusiaka ile unga yenye binadamu tunatumia kusonga ukali. So hii inafanya pia tofauti iko ni kwamba ya stima unajua speed yake iko limit, lakini hii ya diesel speed inaongezwa. So ukiwa na kasi mingi, hii inakufanyia kazi mingi kuliko ile ya stima kwa sababu speed yake inaongezwa. Ningeianzisha lakini sasa kwa sababu ni mzito, niko na kijana mwenye anafanyaga kazi but saa hii ako busy huko anakamua.
Nasema hii inataka manpower.
Inataka but manpower wakati wa kuzungusha. Unaona kama ya stima hiyo, hata kama wewe ni mama unafinya tu button alafu inaanza.
Inaenda.
But sasa hii unaianzisha najua watu wengi Kenya wanaelewa vile unaanzisha tingatinga, si watu wote wenye hata wamama ni wachache wenye wanaweza anzisha tingatinga. So hii machine natumia hii napandanga mahindi, nikipanda mahindi ikifika milk stage ile mahindi ya kuchemusha na ikata, baada ya kukata na kuchop as naenda naifunikia mahali hiyo sasa tunaita silage. Haya, kwa sababu kama tuseme kama ni eka moja, hii machine inanisiakia eka moja almost half a day itakuwa nimesiaka mahindi 1 acre. Na hii same same machine, ile nyasi yenye nilikuonyesha imekauka, ama unaona kwa uwanja, unaona nimekausha nyasi, ndio hii ingali green, lakini jua ndio hii inakonga. So hii nyasi wakati itakauka, nitasiaka hapa, itakuwa kama unga yenye ile chaff cutter haiwezi fanya. So ukiona hii kazi ni multi-purpose, inakukatia inakuchopia vitu yenye iko green, alafu ile yenye imekauka pia inasiaka kama unga. So na ukisiaka vitu ikae unga, itarahisisha ng'ombe kukula, itakula haraka, digestion. Yani already umeanza ni kitu kama umeshaanza kufanya digestion ya ng'ombe hata kabla ng'ombe akule chakula, kwa sababu umeiponda ponda chakula imekaa rahisi. Alafu tuko na jambo lingine, minimum wastage, kwa sababu baada ya kusiaka hii chakula utapea ng'ombe na ng'ombe atakula kila kitu. Lakini sasa kuna unapatanga mkulima anachukua chakula nyasi ingali full anatupia ng'ombe. So ng'ombe anashika shika matawi, anawacha hizo stem zote. Unapata mkulima anabeba anaenda kutupa kwa compost, na hiyo unatupa pesa, unatupa nguvu yako yenye umetumia kukata hiyo nyasi na some more resources zenye unatupa kwa sababu ng'ombe hajamaliza. So ukitumia machine iko na hiyo umuhimu. Alafu tuko na wanyama wengine wadogo wadogo wenye wanapatikana kwa nyasi. So nyasi yako ukiipitisha kwa machine, tuko na vitu zingine zinakaa kama frogs. Hizo ng'ombe anapokula hiyo akikulia kwa nyasi, ng'ombe anakuwa na shida, problem inaitwa bloat. Utapata ng'ombe atafura tumbo. Lakini sasa kama hiyo nyasi umepitishia, hata kama ni fresh umeipitishia kwa mashine, ile wanyama wote wenye wako ndani mashini itakonga wakufe. So wakiingia tu kwa tumbo ya ng'ombe hawana effect yoyote, kwa sababu wako tu group moja kama nyasi. Lakini sasa ukimlisha nyasi ng'ombe nyasi yenye iko whole na kuna wadudu wengine ama wanyama wengine ndani, atakula ule mnyama akiwa hai, na akifika kwa tumbo lazima alete madhara kwa tumbo ya ng'ombe.
Ni nini unaweza ukaambia vijana ama wazee ambao wanaazimia kuanzisha ukulima wa ng'ombe?
Okay, kulingana na vile tuko kwa machine, ukitaka kufanya kazi ya kilimo na lazima ufikirie mechanization always makes work easier. So ukianza na vitu kama ya machine, kitu ya kwanza uko na nyasi, utafute machine, utapata hata kama huna mfanyikazi kwa boma, wewe kama mkulima mwenye mradi itarahisisha kazi yako, kwa sababu machine inafanya kazi inakaa rahisi. Baada ya kukata nyasi hii itakukatakatia nyasi kwa sababu badala ya kuchukua panga na kuanza kukatakata. But na ule kama huna uwezo usiwe na tamaa, lazima uanze na mashine. Wewe anza tu manual kimdogo mdogo, ukitafuta njia zingine vile unaweza pata mashine irahisishe kazi kwa famu yako. Yeah.
Shukran sana.
Mtazamaji wetu, hayo ndio makala ya ufugaji ng'ombe tuliyokuandalia leo hapa kwenye Kilimo Biashara. Tutaendelea kukufunza na kukuelimisha ufugaji mwingine ama ukulima mwingine, ikiwa hata ni kupanda maharagwe pia mahindi, hapa Shahidi TV ndani ya Kilimo Biashara. Mimi ni Nakhuva Zulekha. Kwa heri.